Kwa majina naitwa Ashura Mashaka Masudi, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Kanda ya Kati. Leo hii watu wa Dodoma tumefika nyumbani kwa mzee wetu Ali Bilingi, ikiwa ni sehemu ya kuungana na Watanzania wote kuadhimisha siku ya mashujaa. Tarehe 7 Septemba itakuwa ni siku muhimu kwa miaka yote ambayo chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo tarehe 21 Januari kiliweza kuazimia kwamba iwe ni siku ya kuwakumbuka Watanzania ambao wamekuwa wakipigania haki na demokrasia, ambao wengi wao wamepoteza maisha. Tarehe 7, kwa nini iwe tarehe 7 Septemba? Imekuwa tarehe 7 kwa sababu mwenyekiti wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, aliweza kufanyiwa jaribio la mauaji tarehe 7 Septemba mwaka 2017. Lakini pia mwaka jana 2024 tarehe 7 Septemba tuliweza kumpoteza mjumbe wa sekretarieti ya taifa. Mwili wake uliokotwa tarehe kama ya leo. Alitekwa tarehe 6 Septemba na watu wasiojulikana, afanyiwa aliofanyiwa, mwili wake uliokotwa ukiwa na hali mbaya. Kwa hiyo tarehe 7 sisi ni muhimu sana, si kwa sababu ya umuhimu ya watu hao wawili. Tuna orodha ndefu sana ya Watanzania, hususan wanachama cha Demokrasia na Maendeleo, vijana na rika mbalimbali wamepoteza maisha katika kupigania haki za Watanzania na demokrasia ya vyama vya siasa. Swala la kupotezwa watu na wasionekane halijaanza juzi mwaka jana, wala halikuwa 2017 kwa Tundu Lissu. Baada ya Tundu Lissu tuliwapoteza watu wengi. Kuna Beni Sanane, tuna vijana ambao wamepotea mwaka jana mwezi wa 8 na wametimiza mwaka wakiwa hawajulikani hata miili yao kama iko hai au la. Kwa hiyo hii ni siku muhimu kwa Watanzania wote. Tukiweza kushinikiza serikali iweze kuondokana na swala la kupoteza vijana. Kila siku kuna takwimu ya Watanzania wanapotezwa. Sio wanachadema tu, hata wana CCM wapo wengi wanapotezwa na miili yao inaokotwa na wengine hawaonekani hata miili yao. Kwa hiyo sisi Chadema mwaka huu ndo tumeanza rasmi kuweza kuwakumbuka kwa kazi walizozifanya, hususani wanachama cha Demokrasia na Maendeleo. Wako waandishi wa habari pia ambao wamepoteza, kwa sababu waandishi wa habari ni msingi mkubwa katika kupigania haki na ukombozi wa nchi yoyote. Hivyo sisi wanadodoma, kwa niaba ya kanda ya kati, tumekutana hapa kwa huyu mzee akiwa ni mmoja wa wapigania haki. Kaweza kuongoza kama diwani kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini akagundua huko kuna ubadhirifu mwingi sana. Katikati ya safari aliamua kuungana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Akasema pamoja na umri wangu nitaungana na watu wanaopigania haki katika mkoa wa Dodoma, hususan jimbo la Dodoma mjini, kuhakikisha misingi ya haki, demokrasia na maendeleo ya watu yanapatikana. Mwaka 2010 rasmi mzee wetu Ali Bilingi aliweza kugombea kupitia kiti cha udiwani kupitia chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo, na akawa diwani katika kata yetu ya Makulu. Ni mzee ambaye ameishikilia sana, amekuwa mlezi wa chama chetu hadi hivi sasa. Na Dodoma kama jimbo lilikuwa linataka kuazimisha kwa namna nyingine. Wako Watanzania wengi ambao ni maskini wasiokuwa na uwezo, wanaopata matibabu kwenye hizi hospitali zetu wanapoteza maisha kwa ukosefu wa damu. Jimbo letu la Dodoma mjini, baada ya kupokea waraka wa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa, waliweza kujiorganize kwenda kuchangia damu salama. Tunasikitika kwamba baada ya kuomba kibali tarehe 4 mwezi Septemba, tarehe 5 tulipata taarifa kwamba haturuhusiwi kuwa sehemu ya uchangiaji damu sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ndo tulipofikia kama Watanzania. Sisi Chadema tumekuwa tukinyanyapaliwa as if sio Watanzania, sio sehemu ya Watanzania.
Hatukuwa tunachangia damu kama siasa, tulikuwa tunatoa damu ili kuweza kuwasaidia Watanzania wasiokuwa na uwezo ambao wanaitwa na watawala kwamba ni wanyonge. Lakini tunasikitika kwamba zoezi letu lilikwama tangu tulipopewa taarifa jana na kituo cha damu salama cha taifa hapa Dodoma ambao walikataa, na General Hospital nao walitukatalia kwa kuleta vikwazo kadha wa kadha. Hivyo basi sisi tunaungana na Watanzania wote popote pale kanda tofauti ambao leo hii wanaazimisha kwa ajili ya kupoteza ndugu zetu waliopoteza maisha kwa kuuliwa na wengine waliopotezwa ambao hata mili yao hatujaiona. Lakini sio hivyo tu, chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Kati tumepitia madhira mbalimbali. Kama nilivyosema, mwaka 2017 mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu aliweza kupigwa risasi. Ni kwamba anaishi kama muujiza. Huyo ni mmoja wa mashujaa ambao kanda ya kati tunajivunia kwamba Mungu alimnusuru katika mauti na bado anaishi kulipigania taifa. Lakini tunaye aliyekuwa diwani katika jimbo la Mlimba mwaka 2017 naye alichalangwa mapanga hadi kupoteza maisha nyumbani kwake. Alikuwa ni diwani ambaye pamoja na kupeleka hoja za wananchi wa kata yake, lakini alikuwa ni mmoja wa wajumbe katika NGO iliyokuwa ikidili na ardhi ya bonde la Kilombero. Amekuwa akitetea wananchi ambao wamenyimwa haki ya kuwa sehemu ya kuweza kumiliki bonde la Kilombero ambalo lina umaarufu wa kilimo cha mpunga pamoja na kilimo cha miwa ambacho ni zao la sukari. Aliuliwa na wasiojulikana nyumbani kwake kwa sababu kwamba walisema eti ana kiherehere kuongea yasiyomuhusu. Aliuliwa mbele ya watoto wake na mke wake. Hivyo basi mmoja wa familia hiyo alikuwa ameungana na Watanzania wengine kwenda kuazimisha kitaifa Dar es Salaam, na yupo Dar es Salaam. Lakini hatukuishia hapo. Mwaka 2019 katika harakati za kutafuta wagombea wa serikali za mitaa, kabla hatujafanyia ule ubadhilifu, jimbo la Manyoni ambalo kipindi hicho liliitwa Manyoni Mashariki, katibu wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Alex Jones alikuwa katika harakati za kuandaa wagombea kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji. Aliuliwa na bisibisi na watawala na chama tawala chenye hofu ya kwamba Chadema tunaweza tukawa na wagombea wazuri. Alichomwa chomwa bisibisi kwenye shingo lake hadi akapoteza maisha. Sisi tunamkumbuka kazi yake kama chama. Alifanya kazi nzuri iliyotukuka na ni sehemu ya mashujaa wetu, kwa sababu hakuuliwa akiwa anaiba, aliuliwa katika hali ya kupigania taifa. Na mwaka jana 2024 tumempoteza aliyekuwa mgombea wa kitongoji katika kata ya Mkwese, jimbo la Manyoni Mashariki, ilikuwa inaitwa Manyoni Mashariki, ambao leo hii inaitwa Manyoni. Amepoteza maisha George Muhammad kwa kupigwa risasi na askari wa jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kweupe mbele ya mke wake na majirani na watoto walishuhudia. Eti kwamba yeye ni tatizo, atasumbua CCM. Tumempoteza kijana mchapakazi. Sisi kanda ya kati tunamtambua kama shujaa kwa sababu alipoteza maisha katika kupigania Watanzania. Sisi Chadema tunaamini tukiwa na viongozi katika nyanja ya serikali za mitaa, madiwani na wabunge, misingi yetu na falsafa yetu huwa ni nguvu ya umma, tunaenda kuwakilisha matatizo ya Watanzania. Sasa imekuwa tofauti na inazidi kuwa ugonjwa mkubwa. Tumekuwa watetezi wa Watanzania. Kwa nini sasa Sisi Chadema tunasema no reforms no election. Kutokana na madhira ya hawa watu, msikia mzee wangu, hawa watu ambao wamepoteza maisha katika nchi yetu wakitetea haki, wakiwa wamesimamia haki yao ya kujieleza, wakauliwa, wakafungwa kwenye viroba, wakatupwa baharini, wakatupwa madarajani, wengine mili yao ikaokotwa huko kwenye madampo ya takataka. Hatuwezi kushiriki uchaguzi ambao hatuendi kushinda, tunaenda kupoteza baadhi ya wapiga kura pamoja na wagombea. Chadema hatujasusa. Chadema tunajali uhai wa Watanzania. Tunasimamia msingi wa haki ya binadamu, haki ya kuishi. Pamoja kwamba ni haki yetu sisi kushiriki uchaguzi, lakini swala la watu kupotezwa na kuuliwa limekuwa sugu. Na nyakati kama hizi za kampeni watu wengi wanapoteza maisha, mzee wangu. Watu wamepoteza maisha, watu wamebambikiziwa kesi nyingi, wamepoteza familia zao, wamewekwa ndani kwa kesi za kubambikiziwa. Sisi Chadema tunahitaji tume huru. Tulidai kwa njia ya maridhiano, tulienda kuwasilisha mapendekezo yetu mwaka jana Januari, ambapo katibu mkuu wetu ndugu John Mnyika alienda kwa niaba ya chama kupeka mapendekezo. Tunahitaji wateule wa rais wasiwe wao ndio wasimamizi wa uchaguzi. Maana kwamba kuanzia mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, huku kwenye wakurugenzi wa halmashauri, walimu, viongozi waandamizi wa serikali wasiwe sehemu ya kusimamia uchaguzi, kwa sababu wanakidhi matakwa ya aliyewateua au anayewalipa mshahara badala ya kujali masilahi ya Watanzania. Na hilo ndo kubwa sana ambalo limetufanya sisi tuendelee kupigania reforms, mabadiliko ya kisheria ya uchaguzi, ili tuweze kupata uwanja sawa wa kuweza kushiriki uchaguzi ambaye atashinda atangazwe. Kwa maana hiyo, Watanzania, nikianza na kanda yangu ya kati, ninawaomba tarehe 29 ni siku ya uchaguzi ambao sisi tunauita uchafuzi. Kwa maana hiyo, kwa sababu wao watawala wametupuuzia na kutukejeli kwamba tumeweka mpira kwa pani, sisi ni tatizo kwa watawala na CCM. Hiyo inatakiwa kwanza itambulike hivyo. Sisi ni tatizo kwao, kwamba Chadema ingeingia kwenye mchakato ambao ni huru, tunaenda kuichukua hii nchi asubuhi na mapema, kwa sababu CCM ina miaka 64 madarakani, imeshindwa kuwa suluhu ya matatizo ya Watanzania. Babangu, yale tangu huko kijana uliyaona ni matatizo, hadi leo bado yapo. Shule hazina walimu wa kutosha, wanafunzi wanakaa kwenye vumbi, hakuna vyoo hadi tupate msaada wa wahisani wa kimataifa. Ni aibu kwa taifa ambalo lina rasilimali nyingi za kutosha, bado tunahitaji hisani ya watu wa nje waje watujengee mashimo ya vyoo. Ni aibu kubwa sana. CCM mnapaswa mjitafakari. Watanzania, kama matatizo yetu bado yako vile vile, vijana wetu waliosoma na ambao hawajasoma hawana ajira, na wanaotafuta fursa ya kuishi bado wanawekewa vikwazo. Kwa mfano, watu wanaoitwa mawinga, wale ambao wanauza bidhaa za watu wenye maduka kupitia mitandao, nao wamefuatwa na TRA kwamba kuposti nguo za duka la Mzee Bilinge natakiwa na mimi nilipe ushuru au kodi, wakati Mzee Bilinge naye analipa kodi. Huwa ni wizi. Sisi Chadema tunatambua nguvu kazi yetu ni vijana. Kama vijana wangewezeshwa, ambao ni asilimia kubwa ya Watanzania ambao wanafanya kazi, umaskini ungepungua, umaskini tungeupunguza Tanzania. Vijana wetu wamebaki wakijiunga kwenye makundi yasiyokuwa na maadili katika jamii, ni kwa sababu ya umaskini. Hata wale wanaojiwezesha wanakuwa machinga, wanapewa masharti makubwa. Juzi tu Wanazindua hapo kampeni ya CCM bila aibu, wanaenda kuwazuia machinga pale Dar es Salaam. Wameenda kuwazuia hata machinga walivyokuja na mkutano wao hapa Dodoma kwamba msifungue vijiwe vyenu, ukifungua unafungiwa, labda ukauzie nyumbani kwako. Vijana wa watu wamefunga viroba vyao, wanalazimika kwenda kusikiliza mikutano ya CCM bila kupenda, kwa sharti kwamba ukifungua wewe hautaweka pua lako kwenye eneo hilo. Tumefikia hapo, hatuna uhuru wa kuishi, hatuna uhuru wa kuamua kwamba tuwe wanachama gani. Na ikumbukwe swala la kuwa na vyama vingi ni swala ambalo liliamliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya chama hiki cha Mapinduzi. Lakini leo hii tumeonekana kama sisi wanachadema ni wahaini. Bila kupoteza muda, naomba niwashukuru sana ndugu viongozi na wanachama wenzangu ambao leo hamkukata tamaa, pamoja na kwamba mlijua ni zuio na mkazuiliwa wengi msiende kuchangia damu, lakini mlisema hapana, twende tukamtembelee mzee wetu, tumwambie vijana bado tunahitaji Mwenyezi Mungu akuongezee uhai ili tuweze kuendelea kuchuma madini kutoka kwa mzee wetu Ali Bilinge. Kwa naomba niwashukuru sana. Rai yangu ni kwamba tarehe 29, na watawala muisikie tu vizuri, kama mmeziba masikio ya kutoweza kutatua matatizo yetu, Watanzania wote ambao tunapitia madhira yanayofanana, sioni kama kuna haja ya tarehe 29 kwenda kupiga kura. Tuwaache wajipitishe. Tunasema aluta continua, no reforms. Asanteni sana.